Zimekuwa nyingi jana hapa stesheni bwana, na mmoja mwamba ambao tunadondoka naye kwa sasa hapa ni bwana Nasoro Yanga bwana. Amekuwa akiongea sana kuhusiana na swala la Shabalala bwana. Limemkonga moyo mwenyewe, limemfurahisha hadi leo amevaa uzi wa Young Africans leo. Bwana, mambo vipi Nasoro?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha sana siku ya leo? Maana naona furaha isiyodhibika bwana.
Sio kitu kimenifurahisha leo. Sema usiku ndio usiku nilolala tokea nizaliwe sijaota leo.
Kitu gani kimekufanya hadi ulale bila kuota?
Kitu kilichosababisha nilale bila kuota, Mohamed Hussein Zimbwe almaarufu Shabalala kusaini ndani ya Yanga Afrika.
Watu wengi mlikuwa mnasubiri sana, hususan wana Yanga, kuona Mohamed Hussein anachapa saini pale Young Africans. Umepata kitu gani kwenye utambulisho wa Young Africans hususan Mohamed Hussein?
Kwanza nikwambie, katika maisha yako ndugu yangu usimsifie mke wa mtu.
Kwa nini useme hivyo?
Nakwambia katika maisha yako umezaliwa, namwambia Juma, namwambia ndugu yangu Juma, katika maisha yako usimsifie mke wa mtu.
Kwa nini useme hivyo?
Yoa, maana kuna maswali mengi mnatuuliza, kwa nini watu wa Yanga kipindi Shabalala ipo Simba mnamkataa? Sisi hatuwezi kumsifia mke wa mtu. Sisi tutamsifia mke wetu. Shabalala leo kawa kwetu sisi, tutaongea sifa ya Shabalala. Si ushaelewa? Mimi shehe wangu nitakugea la kula kama utani ligi iliyoisha ya Tanzania bara, kama kuna mchezaji sawa anomzidi Shabalala. Kama umemwona mchezaji kwenye ligi ya Tanzania anomzidi Shabalala
kwa nafasi yake au?
Kwa nafasi yake beki namba 3 nani? Shabalala umjui Shabalala beki, Shabalala winga au forward?
Na mumemjua Shabalala akiwa Simba Sport Club na amefanya makubwa sana. Je, mtaweza kumtumia kama vile ambavyo walikuwa wanamtumia Simba Sport Club?
Mimi nimemjua Shabalala toka ipo Kagera. Ushaelewa? Na ukiniambia atatumiwa anavyotaka kama wanavyomtumia Simba, Shabalala ndo ataenjoy zaidi akiwa Yanga tofauti na Simba. Kwa sababu Shabalala ndani ya Simba alikuwa anapata tabu, hana wasaidizi.
Alikuwa anapata tabu, hana wasaidizi.
Ya, saidizi alikuwa Shamalo, mara akatoa Boko. Si ushaelewa? Huku kama ilivyokuwa unaona Boka ana enjoy kwa sababu ya kucheza yupo Dickson Job sawa na Ibrahim Bacca. Sawa, ndio Shabalala anaenda kuenjoy maisha. Sisi tunategemea na tunajua ataenda kutokea. Shabalala atafanya makubwa kuliko ya Simba.
Atafanya makubwa kuliko ya Simba.
Ya, na pili Shabalala kaenda kumwangalia Chama. Chama akaondoka Simba kwa sababu hanyanyui kwapa. Kaja Yanga kanyanyua kwapa 5, Shabalala anabaki vipi Simba?
Na swala la wachezaji ambao mmewachukua Young Africans, tumeona mmemchukua Chama, Mkude na baadhi ya wachezaji wengine, lakini walivyokuja Young Africans hawajafanya makubwa sana. Je, Mohamed Hussein kwake itakuwaje?
Ukisema wamekuja Yanga hawajafanya makubwa, huyo mtu anaokuambia hivyo mwambie akili hana. Kwa sababu Mkude tokeaje Yanga, Yanga wanabeba vikombe, unasemaje hajafanya makubwa?
Yaani performance yake uwanjani hatujaona sana kama ile ambayo tulikuwa tunaiona Simba.
Wachezaji wanacheza historia yao wanyanyue vikombe. Chama akaja mwaka mmoja Yanga akanyanyua vikombe mara 5. Unasemaje kapotea kuja Yanga Afrika? Haya, hizi kauli mnazoziongea kuweni nazo makini kuongea. Chama Mkude kaja Yanga kachukua kombe, Chama kaja Yanga kachukua vikombe 5. Unataka afanyaje hivyo? Kwani unavyocheza mpira historia kucheza sana au historia vikombe? Hapa mnachanganya. Ujue historia ya mchezaji ni bedani kuweka ndani.
Lakini pia na performance yake wanataka mashabiki na baadhi ya michezo tuione performance yake pia. Je, kwa Mohamed Hussein itakuwaje?
Mohamed Hussein haina shaka anaenda kuchukua. Mimi ninavyomuona Mohamed Hussein anaenda kuanza ndani ya Yanga Afrika.
Anaanza Yanga Afrika.
Boka kwa uwezo wa Boka hawezi kumweka Mohamed Hussein Shabalala nje. Hawezi. Yanga inakuja inafurahisha shehe wangu.
Lakini wapinzani wanasema kwa Yanga hii ambayo mmekuwa mnajigamba sana, mtachezea 5-5 sana. Kwa kweli imekuwaje?
Mtu anakuambia kazi unaenda kuchezea 5. Wewe cheka, alafu pili fanya kama upo Bukoba.
Kivipi?
Unakula mtoli nyama unaikuta ipo chini. Kwa hiyo sisi tunawasubiri. Kwa sababu wewe na sisi tumeenda kuziba nafasi. Si ushaelewa? Kwa sababu kikosi cha Yanga kilichopita wametoka wachezaji wawili. Si ushaelewa? Sisi tumeenda kuongeza kikosi. Ile wenzetu wanajenga timu.
Wenzao wanajenga timu.
Ya, kama wanajenga timu wamekata wachezaji 16, wanaenda kusajili wachezaji 16. Sasa si unaenda kujenga timu?
Sisi tunawaambia kwa usajili huu waliofanya Yanga Afrika, wasajili kweli wasiende kudanganyana.
Okay. Tumeona mmetambulisha jezi za mazoezi bwana. Kila mtu anakuwa ametolea macho na kukompea na jezi uzi wa Simba Sport Club. Unauzungumziaje uzi wenu?
Ukizungumzia jezi ya Yanga ndani ya Tanzania hakuna mtu anaweza kwenda kuweka bato na jezi ya Yanga. Mimi nimeangalia ile kidisi aliyovaa alotambulishwa Shabalala ndo nimeipenda mimi.
Ndio uliyopenda wewe.
Umeiona?
Nimeiona ndio.
Umeionaje?
Nimeona jezi zote ya Simba na Yanga.
Sasa nikwambie pale sio Sheria Ngoi yule.
Yule nani?
Utatambulishwa nani yule?
Nataka
Yule sio Sheria Ngoi, ndio ujue Yanga kwenye jezi hawakosei. Yaani kwenye jezi katika Afrika Mashariki na Kati tuna ulimwengu wetu.
Lakini mashabiki wengi wamekuwa wakigombana sana mtandaoni hususan kwenye jezi ya Simba na Yanga. Nataka nijue wewe kwa upande wako ni jezi ipi ambayo unaipa kipaumbele ukiachana na ushabiki?
Jezi ya Yanga siku zote ujue kuna kitu kimoja. Jezi ya Yanga inabebwa na rangi yake. Si ushaelewa? Kwa sababu Yanga inatumia rangi ya peponi. Kweli waliosoma kama mimi naongopa angalie peponi utakuta na rangi ya njano na kijani. Ndio jezi anayotumia Yanga Afrika. Jezi anayotumia Simba haiwezi ikapendeza kwa sababu jezi ya mauaji, ya vita, kwa sababu nchi yoyote ukiona bendera yao ina rangi nyekundu jua wamepigana vita. Sasa sijui hao lini wamepigana vita.
Bwana, nataka utoe neno moja kwa mashabiki ambao jana baada ya utambulisho wa Zimbwe, mashabiki wa Simba wamemunfollow Zimbwe Junior. Je, kwa upande wako ikijitokeza kwa mchezaji ambaye unampenda sana unaweza kufanya kitu kama hicho?
Mimi kwanza na kitu kimoja. Ujue mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba wapo tofauti.
Kivipi?
Shabiki wa Yanga mchezaji akihama anaendelea kuwa rafiki yao. Ushaelewa? Kuna mpira afu kuna maisha. Labda nikwambie mimi hapa. Mimi mpaka leo Fei mwanangu yupo Yanga? Hayupo Yanga. Kwa hiyo hakuizulii eti mchezaji kwa vile kama kwenye timu yako asiwe ndugu yako. Sisi tunawaambia hata kama wamfanyaje Shabalala, Shabalala atapata marafiki kutumia Yanga Afrika.
Atapata marafiki?
Kutumia Yanga Afrika. Si ushaelewa?
Ndio.
Shabalala atapata marafiki kutumia Yanga Afrika. She wangu mimi jezi zikitoka tu. Jezi la na Shabalala namba 15 mgongoni.
Namba 15 mgongoni.
Ya, sijawahi kuvaa jezi ya mchezaji, nitaenda kuvaa ya Shabalala. Shabalala anajua. Shabalala akapungua umri. Ana miaka 21, kapungua umri. Yaani ukija Yanga tu umri unapungua.
Lakini baadhi ya mashabiki wamesema ni mzee bwana.
Nimekuambia mzee alikuwa Simba. Ukifika ndani ya Yanga unashuka umri. Shabalala kashuka umri.
Kwa na miaka 11.
Ana miaka 21 tu.
Kwa hiyo Shabalala ni mtoto 2000 sasa hivi.
Sana. Hana mashaka yoyote.
Neno moja kwa mashabiki wa Taifa Stars tumalize kwa hilo.
Mimi nachowaomba mashabiki wa Tanzania, tuungane, twende uwanjani tukaishangilie timu ya taifa. Nawaambia mashabiki wa Yanga Afrika, tunahitajika kwa wingi uwanjani tukampe support mchezaji wetu mpya.
Na nimeona ametoa hamasa la kugawa tiketi bure, sijajua kwa Nasoro imekufikia hilo.
Ujue kuna kitu kimoja, tiketi wanagawa huko stesheni hawaleti. Stesheni kwa sababu ndio mashabiki namba 1 wa Tanzania, kwa sababu naongea. Bila ya stesheni hamasa isingetembea mtaani. Hii tukae tuambiane ukweli, sisi kama tuna mabaya yetu, ila tuna mazuri yetu. Mimi hapa mmoja hapo ndio nilisema Ndimbo ukajifungia ndani ya toki kwenye hamasa. Leo hii anafanya hamasa kutokana na stesheni. Baada ya siku kumwambia timu sio babake kaka naye wapi? Ndani. Na leo hii sisi tunamuunga mkono Ndimbo. Si ushaelewa?
Ndio.
Sisi hapa labda nikwambie, walete tiketi za bure, wasilete tiketi za bure. Sisi tunakwenda uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kwa tutegemee Nasoro naye kumuona uwanja wa Benjamin Mkapa.
Leo lazima, labda kifo kinikute. Kwa leo kwenda uwanja wa Benjamin William Mkapa lazima, labda kifo kinikute. Kwa sababu leo siwezi nikalala bila kwenda kumuona Shabalala. Leo siwezi kulala bila kwenda kumuona Shabalala. Leo ni lazima kwenda uwanjani. Kama wewe shabiki wa Yanga Afrika, leo ni lazima.
Unawachoma watu huko lakini.
Kama inakuchoma, kama unaumia umia.
Watu wanaumia huko.
Na sisi Yanga Afrika ndivyo tunapendaga watu wa Simba waumie, na ndio maana tunaenda kuangalia pale mwaka huu mzuri nani tunachukua kusudi wafanyeje waumie mwakani naye tena hadi mpaka waseme basi.
Mwakani nani tena mnamwania?
Tayari ana kodi yetu, tayari kuna mtu ana kodi yetu. Tumemwacha mwaka huu tu, ana kodi yetu na hela yetu kashachukua.
Nani huyo?
Itafika wakati nitasema hata ili la Shabalala mimi nilianza kuongea ligi inachezwa. Nikaambia kuna mtu ana password zetu tayari kashachukua password zetu. Kama mnakumbuka mkasema nani nani kuna mtu. Babu niliongea sikuongea hii? Na hii naongea tena leo ligi ijaanza. Ndani ya Simba kuna password zetu tumeacha mwaka huu, mwakani anakuja.
Toa kodi basi.
Akitoa kodi wataanza kumchukia. Mimi nilizungumza mchezaji wetu yupo Simba na anaanza. Hakuwa duka, Shabalala hajawahi kuwa duka hata siku moja. Shabalala ndo mchezaji aliocheza vizuri Simba kuliko yoyote. Shabalala na Mpanzu mwenye goli nyingi Shabalala. Sisi tuhesabu kuanzia shirikisho mpaka ligi. Mpanzu ana goli 3, Shabalala mimi nimempigia hesabu ana goli 5. Nani kacheza vizuri kuliko mwenzake? Alafu huyo beki ujue. Mashindano yote ukichanganyisha. Sawa, Shabalala ana goli 5 ndani ya Simba. Sawa, bado tuko kwenye timu ya taifa. Mpaka sasa hivi Shabalala ana goli 1. Kapita mafuadi. Na ndio maana nikakwambia Shabalala akicheza, akishavaa jezi, akishatoka jasho, Shabalala humjui namba ngapi? Humjui beki au winga au striker, humjui.
Shukrani.
Asante.